Haya, tayari pasi inafika pembeni kabisa kwa Felician Matias. Anaweka mpira katika eneo zuri kwenda kutafuta njia, anaweka chini, kiatu kimesikika kile, ni penalty. Abdallah Ramadhan achezea kiatu kile. Taifa mwamuzi anaita tabibu, alichelewa kupiga mpira na akapiga mguu wa Abdallah. Jezi nambari 7 mlinzi wa Green Warriors Idrisa Katunyu anaonyeshwa kadi ya njano. Haya, Kipingu Peter pata bao la kuongoza. Peter Kipingu center back kwa Ruvu Shooting. Kwa jinsi penalti alivyopiga, unaona kabisa ameaminiwa, naye ameambiwa msiwe na hofu, huu ni mpira ambao anaweza kuweka kwenye kamba za Green Warriors
Ruvu Shooting wanapata
wakiwa katika hali ya unyonge, hali ya kuwa dhoofu katika ligi ya umri chini ya miaka 17.
lililofungwa na
Bado Ruvu Shooting wanaendelea kushindilia msumari wa moto kwenye kidonda kibichi. Bao la kwanza anateleza mlinzi yule kwenda kupoteza hiyo nafasi. Haya, pengine anakwenda kusawazisha bao. Joel Msangi amechoma, atafanikiwa, lakini amesukumwa mtu, mwamuzi anaiona ni mkwaju wa penalty. Francis Mkinga anachezewa foul, anaonyeshwa kadi ya njano. Joel Msangi anaonyeshwa kadi ya njano. Joel Msangi alipishana na ule mpira akaupitia Francis Mkinga kabla ya kwenda kumsukuma. Wanapata mkwaju wa penalty Green Warriors. Haya, Juma Sufian aweka mambo sawa. Sufian Juma, hii ndio ile aliyeua kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga.
Green Warriors kupitia mchezaji wao.
Ruvu walipata bao kwa mkwaju wa penalty. Green Warriors nao wanasawazisha kwa njia ile ile ya mkwaju wa penalty. 1-1. Naishia kushika kiuno tu Rashid Kaunda. Haelewi kwa nini ameshindwa kuokoa ule mkwaju wa moto ambao ulielekezwa kwenye lango lake.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.